Bendera hii ya klabu ya Liverpool ya England imepandishwa zaidi ya mita 20. Inaonekana hapa kupepea juu ya jumba hili karibu na msikiti. Napowasili hapa kumtembelea mwenyeji wangu Peter Raphael Ndolo, ni bayana kuwa bendera hii imekuwa kivutio kikubwa kwa wenyeji wa mtaa huu wa Magongo, Changamwe, Mombasa.
Nilipokuwa kijana hakuna television katika Kenya. Sisi tulikuwa tukienda kuangalia sinema. Baada ya sinema, kabla ya sinema yenyewe kuna kuja ile British News. Sasa tunaonyeshwa football ya Ulaya, Tottenham, Liverpool, Manchester, nani. Sasa mimi nilianza kuwa shabiki toka wakati huo, miaka 60.
Kinachovutia zaidi hapa ni kuona jinsi familia hii, wengi wakivalia mavazi mekundu, wanavyofuasia klabu ya Liverpool ambayo mara ya mwisho ilishinda ubingwa wa England miaka 30 iliyopita. Vikao vya kahawa mara nyingi hukutanisha watu wa marika, hasa wazee. Ni bayana kuwa Liverpool ina mashabiki wa kongwe. Gumzo kubwa huwa ni kujadili matokeo ya mpira wa miguu. Ndani ya nyumba hii mna ukumbi uliopambwa kama uwanja mdogo. Hapa Raphael Ndolo anajiandaa kuitazama timu yake Liverpool ikicheza. Wanaye na wajukuu ni mashabiki pia wamejiunga naye. Uso wake umejawa na matumaini makubwa kwa msimu huu ni wa Liverpool kuivunja rekodi.
Nani mwingine? Hata wenyewe Uingereza wanauliza, who can stop Liverpool? Nobody in this current form. Na ule kocha bado anaongeza watoto wa kutoka academy, amenunua juzi Minamino, si ndio? Hawa wanachukua gradually polepole tu. Yule anayezeeka kama Milner polepole position yake inachukuliwa. Bas, mimi I can see another 30 years.
Na sasa zimetimia saa 12 jioni. Ni wasaa wa bendera ya Liverpool kushuka. Mashabiki hukutana hapa kupandisha na kushukisha bendera yao. Bendera imekuwa hapa siku kutwa, sababu waliadhibu klabu ya Wolves, na wakati wote huo shabiki mkuu Raphael Peter Ndolo analiwazwa na wimbo maarufu wa klabu yake Liverpool.
High and don't be afraid of the dawn. With hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk.
Haya ni burudani kwelikweli, mwaka wa kucheka huu kwa klabu ya Liverpool ya Uingereza.